Sasa jana Musalia Mudavadi amekuwa anaambia aje Salasya, respect must be given, lakini pia respect must be earned. Usikii sasa after vile Salasya alienda akapigwa huko hivyo Nyayo Stadium na akakimbia akaingia ingia mtaani. Alikimbia ama kwanza alifukuzwa akaingia ingia mtaani. Usikii sasa Musalia Mudavadi alikam kubonga among a few Luhya leaders pia wenye walijituma, na alikuwa anasema aje that whatever ilihappenia Salasya jana is very very unfortunate, and sisi kama Wakenya tunafaa kulearn kukuwa na intolerance ya siasa, na mtu akisema hivi like unafaa unaelewa, because anasema kama hautakubali maoni ya mtu mwingine itakuwa hatukubaliani na ile demokrasia yenye tunakuanga nayo hapa hivi Kenya. Amekuwa anasema that vile ikikam kwa shughuli ya kujenga hii nchi ni si wenyewe ndio tunafaa kuijenga, like hakuna watu wengine, na tusikubali division iwin, because division ikiwin itakuwa tunaharibu kila kenye tunakazana kujenga kwa hii nchi yetu. Among mtu mwingine pia mwenye alikaa mkubonga ilikuwa ni Wamalwa. Wamalwa hakuongea vitu mingi, lakini aliongea vitu mingi juu yeye alitumia tu jina shame. Aliandika tu shame, alafu akarudia kaplay hiyo video yenye Salasya alikuwa anachangamkiwa hapo hivyo. Na bado saa Didmus Barasa, Didmus yeye. So unajua kitu kama last week but one walikuwa wameletana juu sana kwa mazishi fulani hapo hivyo yenye Salasya alikuwa anaambia Didmus bana, we ujue hata kwende aje usikuje kuchomea Wamalwa juu sasa ukichomea Wamalwa hiyo haiwezi kuguarantee kukuwa gavana wa Bungoma. Lakini sasa vile Didmus alikuja kubonga, anamwambia we mzee, hizo magode zako utapeleka huko hivyo Mumias East. Sasa yeye naye akikam kubonga, okay, akipost kwa account yake ya X alisema that much respect to Raila Amolo Odinga, na alafu akamalizia na kumuita aje Enigma, Enigma uanga ni very bad. Na nimekaa hivi nashangaa mbona Weta bado hajabonga, lakini hata Weta akibonga niko sure tu ile reaction yenye Mudavadi amepata ndio ile yenye pia Weta atapata. Juu unaona watu wakiambia Weta, wakiambia Mudavadi, oh we sasa hii message copy utumie baba direct because watu wake ndio waliorganize hiyo shughuli. Oh wewe unakuja kutuambia nini na hizi vitu unajua. Oh uanga ni mbaya. We Salasya bwana, pia naona watu wakiambia Salasya ati anafaa kumince words zake, like vile anabonga. Kuna vile unaweza kuwa unasema kitu lakini sasa vile unairelay ndio yenye iko na ngori kidogo. Ama nyinyi mnaona aje wazee?